Khuchoyera bandu West Kenya, bakhwirira bakhunda mukunda yalia tawe. Khandi bakhwirira khandi uno.
Kuja tu.
Hapana, tractor West Kenya ipita hapa tunachoma. Kuanzia leo tunachoma, tunasikia baba balinda hapa.
Huyu askari mwingine ana viatu.
Lakini kaberemo kweli.
Mmoja. Mulele. Yetse.
Abandu bali bemekho West Kenya, balakhukata mbo batsakhuba bali bemekho West Kenya bandu.
Pole, pole, pole.
Khandi tinga yene isinjira khumuhanda khandi ata mutoka kwitsa nobutinyu tsa shinga
Griffin Were, mimi nilikuwa shahidi mtoto akikanyagwa na tractor. Mimi nilikuwa mbele na baiskeli, tractor nayo ilikuwa nyuma yangu, watoto wa shule walikuwa kando ya barabara. Sasa tractor kunipita mimi, kidogo tu nikasikia kichwa imepasuka, kuangalia nyuma nikaona ubongo. Hao watu walikuwa nyuma ya tractor wakakimbia, bahati mzuri nikafanikiwa kushika driver. Vile nilileta driver nikaachia hapo raia, mimi nikaenda shughuli zangu za Bushiri. Nimerudi saa hii, sioni hata driver ameenda wapi.
Tukakuja na mzee, tukahakikisha kweli mtoto amekufa. Tingatinga imempiga mbaya mbaya, hata mimi nimesikia uchungu. Huyo ni mjukuu wangu, amesoma Ishirakwe hii mwaka yenye ilikuwa ya jana imeisha, akisoma Ishirakwe. Hii ni mwaka wa pili. Hii area ni ya kupanda miwa, lakini wadereva wawe angalifu. Mtoto wa mtu anavuruta miwa, kuna wengine wako tena nyuma wanaangalia tu. Afadhali wamsaidie wampatie miwa kuliko kukanyaga. Nimesikia uchungu.
Lazima tupate justice ya huyu mtoto huyu. Na lazima tupate justice ya huyu mtoto wenyewe. Hii ni dhuluma hii. Mtoto wa Trans Nzoia County amekuja kuishi na shangazi yake hapo. Huyu mtoto apate namna gani haki yake? Trakta yenyewe hii mali ya West Kenya hawaundi mzuri. Breki peke yake wamefunga na mishipi. Hatuwezi kubali. Mpaka mtoto akipata justice hapo, tutakubali miwa ikatwe. Mtoto akipata justice hapo, tutakubali miwa ikatwe. Lakini kama miwa ya Rai haiwezi fanya justice kwa hao watu wawili, yule mtoto mwenye ameuawa saa hii na yule mama mwenye aliuawa mwaka jana, hatuwezi kubali miwa ikatwe.
Tumehuzunika kama watu wa area, angalau barabara yenyewe wamefinya sana. Hata imejaribiwa kulimwa juzi, lakini wameifinya sana. Tungeomba ya kwamba serikali ijaribu kupanua hii barabara. Alafu kampuni yetu ya West Kenya, tunashukuru kweli inatusaidia kwa kuchukua miwa zetu, lakini tunaomba driver nao wakuweko waangalifu.
Kwa sababu huwa wanapita mara mingi kama watu wamekalia hiyo tractor juu. Wangeona huyo mtoto anafuruta miwa wamkataze, maybe hicho kitendo hakingefanyika. Kama aligongwa na tairi ya nyuma ya trailer, kwa sababu kichwa ilipasuka mpaka ubongo ikatoka ikatapakaa kwa barabara.
Kwa majina naitwa Thomas Arasha. Hii barabara ipanuliwe, watu wapite sawasawa, watoto wapite sawasawa. Hii matrakta ya West Kenya tunataka watengewe barabara ya kupitia, sababu hii barabara ni ya watoto na watu ambao wanafanya biashara Bushiri. Ukienda hata Bushiri saa hii, hizi barabara, hizi tractor zinakimbia mbio sana.
Kwa majina naitwa Brandon Alukwe. President Ruto, tunataka tuseme hivi, tuweke lami kwa hii njia, tutaki rodo kufa hivi. Sasa sisi tukizaa watoto waende shuleni wakigonga na tractor tutasikia aje?